Jitahidi kuishi na tohara, lakini vile vile swali kama mzee, kwa maana wacha haraka kwenye ibada zako. Simama usiku faragha peke yako, swali kama mtu mzima mwenye miaka 100, pole pole ukinyenyekea Mola wako. Lakini la tatu, ud'u Allah katifli saghir, muombe Allah kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga akiomba kitu yuwalia kwa mamake, na wewe omba kwa machozi kumlilia Mola wako. Ukiishi na maisha haya, mfumo huu, lala na udhu, lakini amka uswali kwa utaratibu, na maombi yako yaonyeshe kilio na unyonge kwa Mola wako. Basi inna Allaha ma'as sabirin, ista'inu bisabri wassalah, inna Allaha ma'as sabirin. Allah tabarak wa taala asema takeni msaada kwa kusubiri na kusali, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Allah upamoja wake uko mara mbili. Kuna upamoja wa ujuzi wake kwa viumbe, upamoja huu uko kwa kila mtu. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, popote mlipo Allah anawajua. Lakini kuna upamoja wa usaidizi na nusra, na Allah hapa atakuwa pamoja na wewe katika kukuondoshea shida, si pamoja kukujua, anakujua popote ulipo, lakini upamoja huu ni pale atasimama na wewe katika hali zako. Amman yujibu almutarra idha daa wa yakshifu su. Hapa ndipo Allah atakaposimama na wewe, atakuwa pamoja na wewe kukujibu matatizo, dua zako, na kukuondoshea matatizo yako. Kwa hivyo imani ya kwanza ya kupambana na matatizo ni kujua huko peke yako wewe una Allah. Tatizo kubwa lilompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kwenda Madina, kumetolewa zawadi ya farasi 100,100, farasi 100 kwa ambaye ataleta kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam au atamleta hai amemfunga kamba. Na Mtume amejificha kwenye Ghari Thaur, kwenye pango, na wanaomtafuta kupata zawadi hii wakafika mpaka juu yake. Abu Bakr as-Siddiq asema lau wataangusha macho kuangalia chini watamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mapenzi ya Mtume, yakini yake anaamini kuwa yuko na Allah, ajua yeye yuko salama, yuko safe. Asema la tahzan inna. Kwa hivyo hii ndilo linalotakikana, kuwa na yakini kwamba Allah yuko na mimi na kuwa na ng'ombe nani, wote wanatumia huruma hii. Humfanya mama akimsikia mwanawe yualia akatoka mbio kwenda kumuhami na kumbembeleza. Je, huruma 99 ziliyoko kwa Allah, kilio chako hakiwezi kupita patupu. Ni yakini tukiwa nayo kwamba yupo Allah na ni mpenzi wetu na ni mlezi wetu, tulieni kwake na Allah atatuitikia. La pili.